Karibu sana, labda kwa mtazamaji muelezeo ni nani na labda unajishughulisha na nini hasa katika film industry.
Kwa majina naitwa JOHN MBURA. Mimi ni msanii hapa Pwani na Kenya nzima. Kifo cha Mzee Gilly kimetusikitisha sana kwa sababu wapo ambao walitaka kufanya kazi na mzee, lakini sasa nafikiri hawataweza. Lakini pia ningewaambia wasife moyo kwa sababu tupo ambao tumemwona mzee akifanya kazi, tumefanya kazi na mzee. Kwa hivyo tuna machache ama mengi ambayo pia wao wanaweza kusoma kutoka kwetu kwa sababu mzee ashatuacha. Kubwa ni kwamba ni tumuombee tu mzee aende mahali pema peponi alipopachagua. Hilo tu ndilo naweza sema sasa.
Nyinyi kama wadau wa sanaa ya uigizaji, labda mnahisi kwamba mtajifunza nini mkiangalia nyuma yale maisha ya Gilly Owino, mtajifunza nini kama wanasanaa?
Kwa uhakika ni mengi tu sana. Ni mengi, tukisema tunahesabu basi nafikiri muda utakuwa mchache kidogo. Mzee mimi nikiingia katika hii sanaa nimemwona akifanya mambo makubwa makubwa ambapo hapo nyuma alikuwa hayaonekani kwa sababu najua ukiwa hauko katika mwangaza kama vile TV ama nini, unaona inakuwa ni ngumu sana kuonekana. Lakini kwa sasa watu wengi najua wametamani kufanya kazi na yeye, na kwa sababu Mwenyezi Mungu amemchukua, basi la Mungu halina makosa. Kusema hilo kweli, lazima tutaonyesha yale ambayo mzee alituonyesha wakati wa maisha yake.
Sasa labda kwako binafsi, labda utamkumbuka kwa kipi mzee wetu?
Huyu mzee nitamkumbuka kwa ushauri mmoja ambao nilisikia akiutoa, ya kwamba usife moyo na kile kitu unachokifanya, haijalishi ni kwa muda gani, kwa sababu sisi kama binadamu huwa mara nyingi tunataka tukipanga kwamba sasa mwezi huu, mwezi ule ama mwaka huu nataka niwe nimetusua, wenyewe wanasema hivi. Lakini sasa kwa Mungu ni tofauti. Kama unavyomuona mzee umri wake alivyoenda, na sasa ndio naona alikuwa anaenda kukula yale matunda ya usanii wake. Na nielewa eh? So hiyo ndio kitu ambacho naweza sema, si kwamba eti utarajie kwamba ukifanya tayari unapata. Hapana, ni ufanye na utie nia na moyo na subra, ndio mambo mengine yafanikishe.
Sasa shukrani sana na poleni pia kwa kuondokewa na mpendwa wenu.